Ukiwa na dhahabu, maana yake ni kwamba sasa ndo unakuwa umetega mabomu yako vizuri ya kuweza kuulinda uchumi wako, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukasaidia uchumi wako wakati uko katika matatizo kama una akiba ya dhahabu. Yaani utakuwa unajidanganya. Unaweza ukawa na akiba ya fedha za kigeni, lakini hizo fedha za kigeni zinaweza zikaisha tu muda wowote, lakini pia thamani ya ile pesa na ile thamani ya dhahabu haviwezi vikawa sawa, kwa sababu kila kukicha ulikuwa unanunua gramu moja ya dhahabu labda kiasi fulani, ukienda baada ya miezi miwili imepanda. Tofauti na ukiwa na zile dola labda laki milioni 1, dola milioni 3 ziko pale benki, lakini matokeo yake ni kwamba uhitaji unaweza ukawa ni mkubwa, lakini pia ile thamani ya ile pesa ulionayo pale ndani isiwe sawa na thamani ya ile dhahabu ambayo ungekuwa umejiwekea. Kwa hiyo ndio matatizo ambayo unakuta kwamba kwa mfano wakati mwingine unakuta kwamba serikali inakwambia sisi tunayo akiba ya fedha ya kutosha, lakini hawawezi kukwambia kwamba tuitumie yote kwa sababu hilo ndio bomu pekee walilonalo. Lakini wangelikuwa labda pengine wana dhahabu na vitu vingine kama hivyo, maana yake ni kwamba tungelikuwa na uwezo badala ya kutumia labda rasilimali fulani hata kuombea mkopo, tungeweza kutumia dhahabu. Lakini kwa sasa dhahabu hakuna. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba inabidi sasa serikali kuanza utaratibu wa kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata hiyo dhahabu. Ni kwamba tumechelewa, lakini afadhali kuanza kuliko kutokuanza kabisa.
Good morning. Habari za asubuhi.